Alafu president wa bunge unaenda kwa huyo mtu usiku, ukishaenda kwa huyo mtu usiku anakataa kutoka kwa nyumba, anakataa kutoka kwa nyumba, anatuma bibi yake. Yake anamwambia hayuko. Sorry inaisha. Mimi mwenye nimeambiwa niendee vitu, hujanipigia simu kaenda kwake usiku. Mimi nafika asubuhi najitayarisha, ngoja. Wacha tu usiwe umeongea. Mimi nafika asubuhi najitayarisha, ndio vile mtu alisema kujia vitu. Mimi nikipigia huyo mtu simu ananiambia, "Mzee, I'm very sorry. Ukweli ni nani?" I tell him ukweli ni president wetu wa bunge. Akaniambia, "Mzee, nakuheshimu sana lakini endeni kwanza muongee na ukweli, mkishamalizana ndio mkujie vitu." Members, is that make sense? Members wale mimi nitaongelea story ya Jalas. Yeye mwenyewe amesema hata hiyo vile shida ndio zikakuja. Second, hiyo kitu ile kitu kama, sababu tungefuata vile Jalas alikuwa amesema mwenyewe, tungekuwa saizi hapa tuko na viti. Na sasa sababu hatukufuata vile Jalas alisema, sababu ya uongozi mbaya, hatuna viti hapa na hatuna kamera hapa. That's why wakati mtu anakuja kwa bunge na ameshasema hii kitu nataka ikujiwe, alafu president wa bunge unapinga. Ukishapinga hiyo kitu haikuji kwa bunge, bado hiyo nayo ni makosa. Na huyu jamaa wetu hapa amekubali, hata yeye mwenyewe anajua hiyo kitu ilikuwa ukweli. Kwa hivyo mimi ningesema kama hiyo ingine anaona inataka kwenda kwanza kuangalia kwanza ilienda aje, tuongelelee kwanza hii ya Jalas. Tukishamaliza hii ya Jalas tumalizane nayo, sababu hiyo hata yeye mwenyewe ameunga mkono, amesema ilikuwa ukweli. Unajua mahali kuna ukweli is better kwa transparency. Amesema vizuri sana, simu ni yangu. Amesema vizuri sana, hawa watu waende wafanye uchunguzi, wakuja wajue kama meza ilinunuliwa plus viti. Kwa hivyo hata kama anyway ni sawa tu, hatujui, lakini tunajua nani anaweza kubaia meza akose kupatia viti. Now mimi ningesema tu kwa maoni yangu, kusema tu kweli, transparency kwa bunge hii kukua, and that's why kama hao wanasema ati hizi vitu zimekuja late, zimekuja leo saa 5. Wakati tulikuwa hapa, hao wenyewe hawakusema, hawakutangaza kama IEBC. Kama kila mtu ako na complain alete siku fulani, hapana. Now kama hawakusema, mimi niko right kuleta complain yangu anytime wako kwa ofisi. Sababu utaniambia mimi sikuweza kungojea, but because mimi ile kitu kabisa kusema tu kweli members, na naongea tu from my heart. Na mimi sina chuki na mtu na sina maneno mingi na mtu. Mimi nimesha hata sitaki kujua, but the problem is why mtu akuje aseme kuja uchukue viti, kuja uchukue viti, na ukishachukua viti nitakupatia paka uniform ulete na nitakupatia kamera. Alafu wewe president wa bunge unaenda kwa huyo mtu usiku, ukishaenda kwa huyo mtu usiku anakataa kutoka kwa nyumba, anakataa kutoka kwa nyumba, anatuma bibi yake, yake anamwambia hayuko, sorry inaisha. Mimi mwenye nimeambiwa niendee vitu, hujanipigia simu kaenda kwake usiku. Mimi nafika asubuhi najitayarisha, ngoja wacha tu, usiwe umeongea. Mimi nafika asubuhi najitayarisha, ndio vile mtu alisema kujia vitu. Mimi nikipigia huyo mtu simu ananiambia, "Mzee, I'm very sorry. Ukweli ni nani?" I tell him ukweli ni president wetu wa bunge. Akaniambia, "Mzee, nakuheshimu sana lakini endeni kwanza muongee na ukweli, mkishamalizana ndio mkujie vitu." Members, is that make sense? Members wale mlikuwa hapa. Ni Jalas alisema nini hapa? Now, that's why mimi nasema mimi naunga mkono kwende election, lakini chagueni wale viongozi wako transparent na wale watu wanaheshimu watu wengine, because mimi sina shida. Kama mimi saizi naweza kukuambia mimi hata sina mtoto nasomesha. Mimi watoto wangu ni watu wazima, tunaambiana leo sikuji, tunaambiana mimi naenda leo ushago, story inaisha. Now if you come here unasema ati hata huyu mzee akipata hizo t-shirt ataenda kuuza. Mnaona mimi naweza uza t-shirt? No, mimi naweza uza t-shirt? Au mimi naweza uza mpira ya mtu? Uze mpira nifanyie nini? Ukiniangalia hivi mimi naweza uza t-shirt, niende niambie mtu niko na t-shirt kwa nyumba nauza. Hii miaka niko nayo. This is very wrong. Haya, kitu kingine, unajua ile kitu mimi napenda transparency. Our president ni mtu mzuri sana, tunamheshimu, lakini temper yake ni kubwa sana. Juzi hapa tumekuwa hapa on Sunday. Akasema nini? Wale wamama wote wako hapo na wale walitoka kwa manyumba zao ni malaya ya Nairobi. And wewe kama wewe ni kiongozi, unakuja kuhitaji wale watu una rule, unawaita malaya. Wewe unatoa wapi ruhusa ya kuita watu malaya mbele ya floor?
Mnajua mnaongea vitu zingine na mnaharibu hii kitu mkiona mambo sio mzuri. Mimi siruhusu chochote na sijali chochote. Vile mnasema, unajua mnasema vizuri sana. Mnaweza kusema hapa ati watu watakimbia, watu watafanya nini? Ruto aliambia watu watakimbia Ol Kalou. Watu walikimbia, watu hawakukimbia, walivoti kura na mshindi akapatikana. Nataka niwaambie wananchi, msipige hii kura na mapendeleo na kusema ati tunafanya. Mimi hata hakuna kitu naweza gain kwa hii bunge. Hii bunge inanipatia nini? Mimi nakuja tu hapa kuongea siasa. Ni siasa tu tunakuja kuchapa hapa. Hii bunge ina mshahara yoyote na hakuna mtu anaweza kukubali. Mimi ile kitu nataka ni transparency. Wananchi wenzangu, mimi ile kitu nataka ni transparency. Na hata wacheni niwaambie, hii 50-50 bob mnachukua kwa watu hapa na mnachukua 100 100 hapa ama 500, nyinyi mnakuja mnasema tumepewa, tunaenda kuvoti fulani. Kuna watu wengine wako na interest hapa, na hiyo interest wako nayo ndio inataka kufanya wanakuja kuharibu hii bunge. Na hii mimi nawaambia tu kweli, na mimi sifichi mtu kitu, na mimi na si hakuna kitu mimi na lose. I told you guys on 1982 I was in this Kangemi. Usiniambie ulifanya nini katika maisha yako. Mimi nimesomesha watoto yangu. Usijaribu kuniletea kitu yenye haiko. Mimi nawaambia tu vizuri wananchi, wacheni twende election kesho na mjue mna vote nani na mnaweza vote nani na nani atakuwa transparent. You see, katika maisha mahali mtu anataka kuongoza watu lazima kuwe transparent. Mimi nilisikia vibaya sana. Kuna mama wazima hapa, hata watu wengine kwa ukweli ni mama, anaweza waita hata shosho. Anasimama hapa anasema hawa wanawake ni malaya, walitoka kwa mabwana zao kuja kusumbua watu Nairobi. Wananchi, if that makes sense? If that makes sense? Haya, nikuja hapa wameleta kidini hapa, wamesema watu wa IEBC hawafai kuvoti katika hii Kenya. Wale watu wasomeanga IEBC hawavotingi asubuhi mapema. No, hawavote. Eh? Anyway. Eh? Waambiane ukweli, ni sawa. Hata wakisema hawa watu wawili wasivoti, yote tu ni sawa. Lakini mimi ile kitu napenda, wacheni hasira na wacheni kutusi watu. Kila mtu alitoka nyumbani kwao na maisha yake. Kitu kingine hapa, nimeona watu wengine wanatumia vitu zingine zenye haziko maana. Wewe uko na degree, degree ni yako na maisha yako. Mwenye hana degree, wewe unamrudi maisha yake. Sasa anafanya maisha yake. Wala wewe uko na degree, ukienda kwa choo unasimama. Eh? Anybody in this world is a cleaner. Because wakati wewe unaenda kwa bafu, si unaenda kuoga, unafanya nini? You are a cleaner. Muache madharau na muache kuona watu wengine wanambembeleza. Never. Watu wengine hawabembelezi watu wengine. Because the problem is tunafaa tuwe transparent na tufanye kitu yenye inaelewe. Mimi ningesema hivi, pesa chukua, lakini ukifika kwa ballot, ballot ni siri. Wewe ballot vile uta ballot kama huko penye watu wali ballot, story ishi. Asanteni sana. Kwa majina najulikana Wilson Domosi Anzara from Gisambai Tiriki original. And then mimi ndio msemaji wa Waluhya, na Waluhya tumesumbuliwa sana, tumenyanyaswa sana. ODM imefukuza Ababu Namwamba, ODM ikafukuza Sifuna, ODM imetoa Sifuna kwa Senate, ODM imefanyia Waluhya madharau hamjaiona. Now hatuwezi tena sema tena tukuja mashinani tuanze kuhangaishwa na watu wakisema ati wako sawa. Asanteni sana. Namba yangu ya simu 0726 81 39 23. Ukitaka kuja kuniua, kuja uniue. Because guys, I'm telling you the truth. Mimi hakuna kitu na lose. Mimi hakuna mtoto anililia kwangu. Hata ukisema nitakuua, nitakuletea goons, yeye niletee, hata natamani kukufa nitoke kwa hii nchi. Asanteni sana. Mungu awabariki.